Yaani kwa sasa hivi tusiwe waongo, yani tusipepese. Mimi namkubali sana Harmonize mwanangu, na nishaye kukwambia Harmonize mwanangu sana, Rayvanny mwanangu sana, huyo Nasibu mwanangu sana, huyo sijui Alikiba. Mimi hamna msanii ambaye sio mwanangu. Lakini kwenye ukweli, kwani wao hawajui kama kuna ukweli? Si ukweli upo. Diamond kwa sasa hivi kumshusha itakuwa ni ngumu kwa sasa hivi.
Inasemekana kwamba Diamond ameshindwa kufanya kolabo za kimataifa, japo juzi alizungumza kwamba ana kolabo nyingi na wasanii wa Marekani, alizungumza pale kwenye press, lakini maoni ni kwamba yanasema hivi kwamba Diamond kwa sasa amerudi nyumbani, anashindana na Harmonize.
Yule kafanya ngoma na Ne-Yo Diamond. Mimi kashanchana mwenyewe kwamba bwana, mimi nishafanya ngoma na hawa watu, lakini mwisho wa siku mimi hizi ngoma zinaitie huku tu.
Hizo ni mpya au zile za zamani?
Hapo unazungumzia zamani alizofanya na kina nani Rick Ross, kina Ne-Yo. Hizi ngoma kule mbele kwao, kwa sababu sisi tunafanya hivi target yetu na sisi tusikike kule.
Ngoja kwanza. Hivi ngoma ya Waka Waka Diamond na Rick Ross inapigwa Marekani?
Yaani unaenda kumlipa hela nyingi Snoop Dogg Dogg, alafu ngoma unasikiza wewe huku na Queen Darleen. Wakati ile hiyo unaweza ukafanya wewe ngoma hapa na Msaga Sumu, mambo yakaenda. Alafu ile ngoma wakachukua wale akina Swizz Beatz wakawa wanacheza
challenge.
Wanacheza challenge. Lakini ngoma uliyofanya wewe na Marekani mwenzao hawana time nayo. Sasa kwa nini ujiendekeze kujipasua kichwa wakati unaweza kuyafanya? Ndio kilichomrudisha huko. Sio kama karudi kwa ajili ya kushindana na Harmonize na nani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, leo kuna game mtazamaji, kama mnavyoona nyuma hivi kuna wachezaji wanaonekana wanacheza, ni Bongo Movie pamoja na timu ya Bandari of course.
Bandari.
Hebu tuelezee kidogo kwanza ni aje?
Bana, niko fresh kabisa, tunashukuru Mungu. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza Kwaresma, tuko salama kabisa salmini.
Nimekuona bwana unacheza mpira ukiwa upande wa Bongo Movie, hongera sana.
Kwanza nijipongeze mimi mwenyewe, sikuyategemea haya ambayo nimekutana nayo uwanjani na nimekuja kugundua mimi kumbe ni mchezaji mzuri sana winga. Kwa nini Simba wanang'ang'ania mawinga wakati mimi nipo?
Kwani Simba wanang'ang'ania mawinga?
Si wanao mawinga wanaang'ang'ania wakati kuna mchezaji yuko hapa.
Winga gani Simba wanamng'ang'ania sana?
Na Simba ni timu yangu naipenda sana. Umeshanielewa bana. Ila kuanzia leo baada ya mimi kutoka pale siwezi kusema mchezaji hajui mpira. Wache walipo hela. Ndio nimejua pale kwa nini wachezaji wanalipwa hela nyingi. Hongereni wachezaji wote wa timu zote Tanzania na dunia nzima. Mpira sio mchezo. Tunasema nje tuingia pale. Ndio leo nimekiona. Haya, niambie ndugu yangu, huko mjini kuna habari gani?
Bwana, juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kauli fulani ambayo ilizua gumzo kweli kweli mitandaoni, lakini pia mashabiki na wadau walitoa comment kwamba kwa nini Diamond alizungumza ile kauli kwamba tangu aanze mziki wa Bongo Flava Tanzania hapo mwaka 2009 mpaka sasa 2024 kwamba Diamond hajawahi kushuka na la sivyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapoamua. Nikaona nikutafute, ulionaje ile kauli ya Diamond Platnumz?
Hakuongea vibaya Diamond. Diamond aliongea kitu ambacho anakiona. Unajua mimi ambacho naweza kusema kitu kimoja. Diamond wakati anaanza mziki, mimi nishapita kwenye maisha ya Diamond, na hata akiona anajua kabisa kwamba Simple alishapita. Diamond yule alishasomesha watoto eh? Wewe unajua hiyo?
Mimi sifahamu.
Alishafanya mashindano ya kudansi leaders pale. Watoto wawili wakashinda. Akawasomesha kuanzia darasa la kwanza kama sikosei. Ilikuwa la kwanza yule mtoto pale tulimpeleka alikuwa kama sio darasa la pili la tatu kitu kama hiko. Mpaka darasa saba. Alimsomesha East Africa pale. Na mimi ndio nilikwenda kumchukua Diamond nyumbani kwa mwanamke wake, nikamwambia muda huu tuwapeleke watoto shule sasa.
Mke wake nani?
Mwanamke wake kipindi hiko cha nyuma. Yuko kwenye mahusiano mengine, sio sawa kuingiza ingiza vitu kama hivyo. Nikaenda nikamchukua bwana Nasibu. Kuna mpaka picha zipo, mimi niko na Diamond tunapeleka watoto shule. Na kati ya show za kwanza za Diamond kufanya, mimi nimeshaenda naye Morogoro. Show za kwanza kufanya, yani ndo anaanza ile nenda kamwambia, nenda kamwambia kitu kama hiko. Ya kwanza Morogoro, mimi nimeenda, tumeenda kwenye show Morogoro, yuko na Mose Iyobo na Santos sijui kitu kama hiko, sijui na dansa gani mwingine. Kalipwa kama 600,000 hivi. Kalala nayo chini ya mto. Diamond kaeka chini ya mto hivi, yani kwamba ukimgusa nataka hela yake.
600,000 hiyo.
600,000 ndo Diamond huyo. Anaweza kama amesahau kwa sababu anashika hela nyingi, lakini Najua tu atakuwa anakumbuka kwa sababu hii sura ya Diamond kila siku anaiona. Na nikirudi kwenye kile alichokisema, anasema kutokana na nidhamu. Wasanii wengi wana nidhamu, lakini nidhamu zao nyingi zinakuwa kwenye kulitaka jambo. Wengi, sasa mimi nimeishi nao wengi, wana nidhamu ya kutaka jambo lifanikiwe, baada ya pale wao ndo wanajua. Lakini Diamond ni mtu ambaye anaamini kwenye investment. Ndio maana anasema mimi labda Mwenyezi Mungu anishushe. Na nishai kuisema hii kauli, kama sio kwenu itakuwa ni kwa Kalima Story au Lick Media. Kuna sehemu nishai kuhojiwa nikamwambia Diamond anafanya ngoma ya Mapozi. Niliwapa mfano Mapozi. Ile ngoma ina wasanii watatu, wote wana fan base kubwa. Mario, I mean nani, Take Two, Jay Melody. Jay Melody ana wanawake wengi sana. Mr Blue wanawake na Masela. Diamond East Africa nzima. Wote hao wana watu. Diamond akiposti kitu kama ambavyo mnaona, nyie wote mnaangalia Diamond kaposti hivi. Alikuwa na uwezo wa kufanya mapozi na kuachia tu iende kwa sababu nina mashabiki. Bro. Si unanielewa? Na mashabiki watasikiliza, au kwa sababu nimefanya mapozi kuna Diamond, kuna Baisa, kuna Melody mule ndani, watu watasikiliza tu. Lakini Diamond alitoka na timu yake akapeleka kuweka mabango barabarani.
Tuliona yale mabango ya Mapozi.
Roundabout Kawe, sijui Morocco, sijui Mwenge. Ile yote maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi sitakiwi kujizoea, na ndio wasanii wanachokosea. Msanii akisha hit anajiona mimi tayari kila nitakachofanya watasikiliza.
We.
Hutakiwi kujizoea kama unaamini kabisa biashara yako ndio hii. Umeshanielewa? Diamond anakwenda kama mzungu. Mzungu akitoka kwao kuja Tanzania anakuwa amepanga kiasi cha fedha cha matumizi. Ndio maana unaweza ukaona Diamond anaweza akaamua kwamba bwana mimi natoka naenda Element, sio naenda wapi, anatumia pipi. Ile sio kama kuna hela tu kaichukua ndani. Iko kwenye strategy ya kufanya jambo, kwenye marketing. Ushanielewa vizuri? Wewe mara ya mwisho kumuona kwenye starehe ni Diamond
Kuna siku nilimuona Kidimbwi.
muda gani? Kama ilikuwa ni kwenye, itakuwa ni harakati, kama sio Divoice, mtu yoyote ambaye anatakiwa kutengeneza mipango
Yeah, nadhani kwa ni issue ya Divoice.
ndo katoka, lakini anachukua vitu vyake anaweka ndani, anakula starehe nyumbani kwake. Mambo ya kwenda hadharani kwa watu mileage yeye hataki. Kwa hiyo yeye anamaanisha, anachomaanisha Diamond sio kama hakuna mtu anaweza kufanya vizuri, wapo. Je, unaiweza kweli investment? Ndio shida inaanzia hapo. Unaweza kutia mzigo, yani kuamini kwamba hii milioni 150 naipeleka kwenye promotion, unaweza?
Hapo hapo baada ya kuongea hivyo akazungumza kwamba juzi alienda Marekani akashuti video yenye thamani ya milioni 600.
Yeah. Ndio maana nikasema wakati Diamond anatoa milioni 150 ya promotion, hiyo milioni 150 kuna msanii ndo anategemea apange nyumba, afanye video, aingie studio, akampelekee DJ, afanye kila kitu kwenye hiyo 150. Wakati hiyo milioni 150 Diamond anataka kuifanya tu itembee pale Element, Kidimbwi, Wavuvi, 1245, sio itembee hapo kwenye promotion. Hapo bado radio, bado video. Sijui unanielewa vizuri bro. Kama unanielewa niendelee, kama unielewi niache.
Kuelewa Simple the Boy.
Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kila siku nalia navyo. Mimi ni mdau mkubwa wa muziki. Mimi nafanya ma event na nini na vitu kama hivyo. Najua watu wanavyoongea nje ya box na vitu kama hivyo. Nasibu akiongea vile anaelewa nini anachokifanya. Nasibu amechukua wacheza draft amewaweka nje ya game. Unanielewa ninachokisema? Ukicheza draft unakuwa huoni mchezo. Anayetazama draft nje anaona kwa nini uweke kete pale?
Kama hivi wachezaji wanavyocheza hapa.
Kama hapo unaona kuna mtu yuko hapa anasema yule kwa nini atoi pale? Sasa yule wewe usimuingize acheze. Ndio Diamond alichokifanya. Yaani yeye kachukua watu kawaweka kwenye mchezo wake. Kwamba bwana mimi nacheza, nyie mnauonaje nje? Tunaona hivi Diamond anaenda. Umeshanielewa? Kwa anachukua yale anaweka pale, anafanya mipango. Maana sio kwamba Fela ana akili nyingi kuliko Tale au Tale ana akili nyingi kuliko Salamu au Salamu ana akili nyingi kuliko Fela. Sio, unanielewa? Wale ni wajanja wa kuangalia tu michezo nje. Lakini mwenye mchezo mwenyewe anaocheza na kuumia ni Diamond. Wewe unaweka watu ambao wanaweza kukwambia bwana yule shuti pale usipige pale, pigia nje ndani ya boksi. Sijui unaelewa vizuri. Sasa watu wengi sisi ambao tunafanya game hatulioni. Hatuoni kama kuna hiyo hali nje.
Mimi juzi nilikuwa na Gigi, nilikuwa na Chino Morogoro. Umeshanielewa vizuri? Gigi amekuja yeye, amekuja na mpenzi wake, amekuja na bouncer na dancers wawili. Watu watano. Chino kaja gari hizi mbili. Dancers ana mameneja wawili. Ana DJ, ana bodyguard. Yaani wewe wakati wewe unahangaika huku kuna meneja anakusumbua wewe umpandishe Chino, alafu kuna meneja yuko kule juu anamuelekeza DJ. Sijui unanielewa ninachokisema? Gigi kaja dancer wake ndo akapange nyimbo. Sijui unanielewa vizuri.
Dancer ndio anapanga nani playlist
ya msanii. Chino kaja na mameneja wawili. Ndio maana unamuona Chino mara kanunua BM, mara kanunua nini, vitu vinafanyika kiprofessional.
Pango hiyo.
Mtu ambaye hawezi kusema atamzidi Diamond, lakini mtu ambaye anaweza kuja kupata hela nyingi kuliko wasanii wote kwa nidhamu, discipline na kila anachokifanya na investment ni Chino. Hata Marioo anaweza asiingie
kwa Chino.
Chino ndo mwanamuziki anayekuja kuwa na hela nyingi Tanzania. Wale wengine si wana hela, lakini zile hela zao wanaona baridi tu. Chino anatia mzigo kwenye kile anachokifanya na ndo muziki unataka hivyo. Nimepata milioni 50 natia 25. 25 naeka kule. Ule anapata milioni 50 anatia milioni 5. 45 anataka kula pipi. Sasa pipi utaimaliza tu, pumbavu nini? Hebu niache niondoke.
Bwana huyo ni
Kwa sababu kiukweli kabisa wanatia hasira. Unamlipa mtu hela haifanyi kazi, anaenda kufanya starehe tu. Sasa utakula pipi mpaka lini? Ndio hiko, ndio maana Diamond anasema, sababu anawajua wasanii wote. Nitajie mimi msanii gani anaweza kumzidi Diamond? Wewe taja. Nitajie nani? Labda Whozu peke yake.
Whozu ndio anaweza kumshinda Diamond.
Labda Whozu, kwa sababu Whozu kuna strategy anapewa na Wema za mipango, mikakati na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana unamuona siku hizi Whozu kwanza hadi ameanza kuwa mweupe.
Sasa unayemsema Whozu kwamba ndio ana uwezo wa kumshusha Diamond kwenye chati juzi, Whozu huyo hajaonekana hata kwenye chati ya wasanii 10 ama nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri kwenye Boomplay.
Mimi nimezungumzia namba 2 kwenye strategy ya mipango. Sijazungumzia kwenye numbers. Nielewe vizuri. Mimi nikizungumza kwenye namba, Diamond ana namba nyingi kubwa. Rayvanny ana namba nyingi kubwa. Harmonize ana namba nyingi kubwa. Kikawaida, umeona Diamond si namba 1 kwenye mafanikio, lakini kwenye namba anaweza kazidiwa kwa sababu michezo ya kwenye mainstream hizi digital platform inabadilika kila baada ya muda. Kuna mtu tu anaweza akasema Diamond ndio sisi tunamjua, asisikilize, akamsikiza Rayvanny, namba ikapanda.
Mimi ningependa tupate jibu sahihi hapa kwamba mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kuja kumpindua Diamond, wewe umesema ni Whozu, si ndio?
Whozu ni namba 2 kwenye mipango strategy. Nategemea sasa unaweza ukafanya mipango mizuri kwenye muziki ukatoboa. Yaani kwa sasa hivi tusiwe waongo, yani tusipepese. Mimi namkubali sana Harmonize mwanangu. Na nishakukwambia Harmonize mwanangu sana, Rayvanny mwanangu sana, huyo Nasibu mwanangu sana, huyo sijui Alikiba. Mimi hamna msanii ambaye sio mwanangu. Lakini kwenye ukweli, kwani wao hawajui kama kuna ukweli? Si ukweli upo. Diamond kwa sasa hivi kumshusha itakuwa ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Hakuna wa kumshusha Diamond kwa sasa.
Sasa hivi ni ngumu kwa sababu Diamond ameshatengeneza maskadi. Unajua skadi? Yaani kwenye mechi, kwenye mpira tunasema kashashinda goli 3 afu kapaki basi. Yani kaweka vitu yani. Kwa hiyo yani hata mkija kuna watu wako pale. Sijui umenielewa, kwa sababu mimi nakupa mfano mmoja. Esma ni maarufu sio maarufu?
Esma nadhani sio maarufu.
Sio maarufu. Esma ni maarufu. Ndio maana kuna muda mnamuoji. Sio unanielewa? Ricardo Momo.
Ricardo yuko nyuma ya Diamond.
Ni maarufu. Doni Fungwe.
Hao hao.
Diamond alichokifanya akatengeneza wale watu wote kwanza wanaomzunguka wawe maarufu. Ili yeye hata akijamba wale waseme hujajamba bosi. Huo ni mfano mmoja. Lakini Alikiba yeye ana Abdu. Mi wewe mwandishi nikwambia nitajie sasa labda Zabibu. Lakini Alikiba ana familia kubwa. Huijui, lakini Diamond utamsikia kuna Dalini, kuna Santos, kuna nani, kuna takataka gani, kuna nani. Yaani ana vitu vingi sasa kiasi kwamba hata sipoposti wataposti Wasafi hivi.
Inasemekana kwamba Diamond ameshindwa kufanya kolabo za kimataifa. Japo juzi alizungumza kwamba ana kolabo nyingi na wasanii wa Marekani. Alizungumza pale kwenye press. Lakini maoni ni kwamba yanasema hivi kwamba Diamond kwa sasa amerudi nyumbani anashindana na Harmonize. Hii unaizungumziaje? Kwamba mbele huko Diamond ameshindwa.
Harmonize kwanza nikwambie ukweli. Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana. Yaani sio tu wa kawaida, ni mwanamuziki mzuri kuliko maelezo. Ndio maana unakuta Kwenye vita ambayo ametoka nayo na ameweza kusustain na kusurvive mpaka kumuona pale. Kuna watu wameondoka kwa Diamond wamekufa, na watafuta kwa tochi. Wanafanya vizuri lakini hawaendi. Lakini Harmonize kitendo cha kuonyesha msuli pale, kutoboa kwa yule Simba. Simba mwenyewe anajua kabisa kama mtoto mbishi. Kwa sababu kwa Simba unajua kufurukuta sio masiala unajua. Yaani unabidi uwe ngangali kweli. Yaani ukitoka kama usio una akili ya yani strategy yako sio ya kufanya biashara unakufa, wala sio uchawi. Yaani pale kama ni uchawi mnasema nyie. Lakini kama una akili ya kibiashara unadondoka. Utegemee tu kwa sababu mimi naimba vizuri. Pale hamna. Imba vizuri afanye kazi. Ndio kilichotokea. Alafu pili, sio kama Nasibu amerudi kuja kupambana na Harmonize. Mimi napenda wale wapambane mpaka wapigane ili game izidi kukua. Umeshanielewa? Kuna muda mimi narudigi nyuma nasema hivi kwa nini wamepatana hawa? Lakini kuna muda nasema bora wapatane tutafute njia ya kuwagombanisha. Sio, umenielewa vizuri? Yule kafanya ngoma na Ne-Yo Diamond. Mimi kashanchana mwenyewe. Kwamba bwana mimi nishafanya ngoma na hawa watu. Lakini mwisho wa siku mimi hizi ngoma zinaitie kuku tu.
Hizo ni mpya au zile za zamani?
Hapo unazungumzia zamani alizofanya na kina nani Rick Ross, kina Ne-Yo. Hizi ngoma kule mbele kwao, kwa sababu sisi tunafanya hivi target yetu na sisi tusikike kule.
Ngoja kwanza. Hivi ngoma ya Waka Waka Diamond na Rick Ross inapigwa Marekani?
Hebu niache mimi niseme bana. Wewe niache mimi. Narudia tena. Kashafanya ngoma na Ne-Yo, kashafanya ngoma na Rick Ross. Zile ngoma kama zimeenda mbali ni East Africa.
Hazijaenda viral kivile.
Kwa kule ambapo ndo walikuwa na target. Hazijaenda hivyo. Sikafanya ngoma na Mario. Kama sikosei, Omarion.
Omarion.
Omarion. Kafanya ngoma na Omarion. Haijaenda. Kwa hiyo kwa nini nitoe hela nyingi kufanya nyimbo na Snoop Dogg Dogg wakati nasikiliza mimi mwenyewe ambapo nikifanya ngoma na Jay Melody inaenda? Hiyo ndo kibiashara. Kuna ile unajitutumua alafu unajikuta unaalisha. Sasa bora ujitutumue alafu vitu visogee. Yaani unaenda kumlipa hela nyingi Snoop Dogg Dogg, alafu ngoma unasikiliza wewe huku na Queen Darleen. Wakati ile hiyo unaweza ukafanya wewe ngoma hapa na Msaga Sumu, mambo yakaenda. Alafu ile ngoma wakachukua wale akina Swizz Beatz wakawa wanacheza
challenge.
Wanacheza challenge. Lakini ngoma uliyofanya wewe na Marekani mwenzao hawana time nayo. Sasa kwa nini ujiendekeze kujipasua kichwa wakati unaweza kuyafanya? Ndio kilichomrudisha huko. Sio kama karudi kwa ajili ya kushindana na Harmonize na nani. No.
Bwana mimi
Harmonize ana collab ambayo naamini siku akisema anaitoa hivi. Siku akisema sasa bana mimi naitoa.
Ngoja, Harmonize na collab
Ana collab ya kimataifa. Yaani ile collab kwamba ikitoka, kwa sababu huyo msanii mwenyewe nimeona kashachati, anachati naye sana. Nimeona amemwambia serious, siku ukiamua kuitoa mimi nasimamia promotion.
We.
Huyo msanii wa Marekani, afu mkubwa brother man na kila kitu, afu maarufu, anapendwa na mademu
mbele huko Marekani.
Yaani ana full package huyo msanii na anaipenda Afrika kuliko maelezo.
Nadhani Chris Brown.
Ah, hiyo umesema wewe sasa. Lakini mimi ninachokwambia kafanya na mwanamuziki ambaye anamwambia Amo, siku ukisema unaitoa promotion nafanya mimi. Kwa sasa ndio utajua kama naifanya Afrika au Marekani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.